Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Carry Mastory ameweza kumuumbua Zuchu siku ya leo na amezungumza baada tu ya kuruka live katika peji yake ya TikTok akiwa anazungumzia sakata zima la Zuchu kubeba ujauzito. Tunakumbuka bana, kuna ile story kuanzia siku ya Valentine Day, story ambayo imezungumzwa sana kwamba Zuchu ni mjamzito, mpaka tukaweza kumuona Zuchu alipotoka out na Diamond Platnumz, tukawa tunaangalia tumbo lake, tukawa hatuoni chochote, maneno yakawa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli mzima kuhusiana na ujauzito wa Zuchu siku ya leo Carry Mastory ameweza kuzungumza nini ambacho kinaendelea, ni kwa nini tunasikia swala zima la ujauzito, lakini tukija kumwangalia Zuchu hatuoni ujauzito wa aina yoyote. Carry Mastory amefunguka ukweli na kudai kwamba Zuchu pamoja na familia ya Diamond inaficha swala hili, lakini yeye ameamua kulianika wazi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu aweze kushuhudia, kila mtu aweze kuona nini ambacho Zuchu ameweza kufanyiwa na familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Carry anakuambia bana, Zuchu alikuwa ana ujauzito na alibeba ujauzito wa msanii Diamond. Sasa baada ya kubeba ujauzito wa Diamond, maneno katika familia yakawa ni mengi sana, na unaambiwa mpaka leo hii Mama Dangote anatamani sana aweze kupata mjukuu mwingine, lakini hatamani mjukuu aweze kumpata kwa Zuchu. Bado lile bifu la Mama Dangote pamoja na Zuchu linaendelea. Bado hawa watu wawili hawajaweza kukaa sawa. Tulidhani au kufikiri kipindi kile Diamond alipofunga ndoa na Zuchu ya siri, baadaye akawaambia familia yake kwamba mimi nimeamua kumuoa Zuchu, tulitegemea kwamba Mama Dangote atakubali yaishe, kwamba hebu nimekubali, huyu tayari ni mkwe wangu, basi nimpende, maisha mengine yaendelee. Lakini Mama Dangote aliendeleza bifu lake kama kawaida. Sasa Carry Mastory anakuambia baada ya Zuchu kubeba ujauzito wa Diamond ni kama vile Mama Dangote akaanza kumfanyia visa. Sasa Zuchu zile stress, yale mawazo ikapelekea ujauzito ukatoka ukaharibika, jambo ambalo Carry Mastory anakuambia familia nzima ilikuwa inaficha, watu wasiweze kufahamu. Ni kweli Zuchu alikuwa mjamzito, lakini ujauzito wake haukudumu hata miezi mitatu, ujauzito ukaharibika, ukatoka, na sababu nzima unaambiwa ni Mama Dangote. Mama Dangote alikuwa anamsema sana vibaya Zuchu, maneno anamtolea makali, lakini uzuri ni kwamba Zuchu hata siku moja hajawahi kumvunjia heshima Mama Dangote, hajawahi kumsema vibaya, hajawahi hata siku moja kujibishana naye, kwa sababu tu anajua yule ni mama mkwe na ataendelea kubaki kama mama mkwe, na ikitokea baadaye mama mkwe akamkubali, basi litakuwa jambo la heri, na ndicho kitu ambacho mpaka leo hii Zuchu anaendelea kukisubiria, anasubiria Mama Dangote aweze kumkubali yeye kama mkwe wake na wala sio kuendelea kugombana naye hovyo kwenye mitandao ya kijamii. Hicho kitu kinamuumiza sana Zuchu. Carry Mastory ameweza kutupa umbea huo, ameweza kutupa udaku huo rasmi na kutueleza kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Tulikuwa hatuelewi Zuchu ni mjamzito au sio mjamzito, tulikuwa tumekaa katikati, lakini sasa hivi tumeelewa wazi Zuchu sio mjamzito na ujauzito wake uliharibika baada tu ya kelele nyingi sana za familia ya Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.